Bwana, kuna ule msemi unasemaga kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, na hii this time around imekuja kujidhihirisha kabisa kwamba inaonekana baadhi ya watu bwana, katika tasnia fulani, wanawake kwa wanawake wanachukiana sana. Kama unavyojua Harmonize ana meneja wake bwana German Machine ambaye ni mwanadada ambaye anasimamia kazi za Harmonize, na pia yeye ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanapinga sana penzi la Kajala na Harmonize kwa sababu Harmonize alikuwa anatumia muda mwingi sana kuwa na Kajala kuliko kazi. Sasa bwana, exclusive ambayo nakusogezea right now ni kwamba Harmonize amevunja mkataba na meneja wake huyo ambaye amemsimamia kazi zake nyingi sana na pia amemsimamia kesi zake nyingi sana ikiwemo kesi ya juzi kati ya Kenya ambayo Harmonize aliyeko ndani na akatoka. Na sababu hiyo bwana German Machine kuvunja mkataba na Harmonize ni kutokana na Harmonize kurudiana na Kajala, na pia watu hawa wawili Kajala na German Machine hawapatani kabisa, yaani naweza kusema ni paka na chui, yaani hivi hivi kabisa. Sasa bwana, hali imekuwa ngumu kwa upande wa Harmonize. Right now anatafuta meneja ambaye atasimamia kazi zake vizuri. Umeona, atasimamia kazi zake vizuri, ukiachana na Jembe ni Jembe ambaye ndio boss na meneja yake German Machine wa zamani. Sasa right now bwana, nafasi ziko wazi kwa wanadada ambao mnajua mnaweza mkafanya kazi na Harmonize, mkaenda mkapiga naye kazi. Hizo ni za chini chini ambazo nakusogezea na hautazipata popote zaidi ya Bongo Trend. Cha kukumbusha tu usiache kuminya alama ya kengele, usiache kuminya neno subscribe ili uwe kwanza kupata zote za moto ambazo nakusogezea. Oya wewe, baki na sisi, hakuna pa kwenda popote pale.